Tarehe 28 tunaenda kupiga kura kama ambavyo hatujawahi kupiga kura miaka yetu yote. Nataka tukapige kura itakayoondoa manyanyaso yote yanayotukabili katika nchi yetu hii. Nye watu wa RWENZELA na maeneo haya ni wakulima sana, nasema uongo? Lakini ukipita barabara hizi kila mahali kuna mageti ya ushuru, nasema uongo? Kila mahali mnanyonywa, nasema uongo? Kwa wanaolima pamba, ukipeleka pamba yako chama cha ushirika unapewa makaratasi badala ya pesa, nasema uongo? Ukikutwa una samaki unaulizwa umetoa wapi na bwana samaki, nasema uongo? Nimetoka Nkome sasa hivi watu wanalia, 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 ni kilio kikubwa. Sasa uchaguzi huu uwe ni uchaguzi wa kutuondolea ukandamizaji. Ukiwa bodaboda hapa au ukiwa muuza nyanya tu unaambiwa nunua kitambulisho cha 20,000. Nasema uongo? Sasa nyie si mlikuwepo wakati Kikwete akiwa rais? Mlikuwa mnanunua vitambulisho? Wakati wa Mkapa si mlikuwepo? Mlikuwa mnanunua vitambulisho? Wakati wa Mwinyi je? Wengi wenu hamkuwepo wakati wa Nyerere, lakini hatukuwa na biashara ya vitambulisho vile vile. Sawa eh? Sasa imekuwa shida kila mahali. Ukienda hospitali shida, hamna dawa. Nasema uongo? Mama akiwa mjamzito akienda kliniki anaambiwa toa hela. Ni uongo? Mahali nilipita wakaniambia, mheshimiwa, siku hizi tuna kodi mpaka ya mimba. Kwa sababu ukienda kliniki kodi, ukizaa kodi, ukifia hospitali kodi, utolewi bure. Nasema uongo? Sasa tunataka tukapige kura ya kuondoa yote haya. Ni mengi sana yanayotutatiza, au sio jamani? Ndio maana kwenye ilani yetu ya uchaguzi mkuu tunasema tutengeneze nchi ya uhuru ili watu wafanye shughuli zao za kiuchumi wakiwa huru. Tunataka tutengeneze nchi ya haki ili kila mwananchi atendewe haki. Nasema uongo? Na tunataka serikali iangalie maendeleo ya watu badala ya kutununulia ndege ambazo hamna mtu wa hapa atakayeipanda. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo ujumbe wangu kwenu ni huu: chagua diwani wa Chadema akakutetee kwenye halmashauri. Ushuru mwingi mnaotozwa, mnaosumbuliwa nao, unaanzia kwenye halmashauri. Sawa? Chagueni mbunge atakaenda kusema bungeni. Rais Magufuli amesema anataka mchague wabunge wa CCM anaoweza kuwadhibiti. Rais akidhibiti wabunge, manake mtapigwa, hamtakuwa na mtu wa kukemea. Mnanipata? Hatutaki rais wa kudhibiti wabunge, tunataka wabunge ndio wamdhibiti rais. Asipodhibitiwa atajenga uwanja wa ndege nyumbani, hata kila kitu atapeleka kwao. Mnanipata? Simeshaanza kuyaona? Simeshaanza kuyaona nyote? Sasa tunataka mchague mbunge atakayeenda kukemea, sio atakayeenda kuwa bubu akishapewa posho za bungeni. Mnanipata eh? Na kwenye urais tunataka rais ambaye tukipata shida atatufariji, sio tukipata shida anatusimanga, sio tukipata njaa anasema kwendeni huko serikali haina shamba, au tukipata mnanipata eh? Au tukipata tetemeko kama ilivyokuwa Kagera mwaka ule, rais anapokea rambirambi kutoka dunia nzima, alafu anazila, alafu anakwenda kule anaenda kuambia watu kwendeni huko, mimi sijaleta tetemeko. Tunataka rais atakayetufariji, rais atakayetusaidia, rais atakayetutendea haki, sawa sawa, sio rais wa kupeleka kila kitu nyumbani kwao. Ikiwa hivyo tutafika.